Nafikiri vijana ndio sio future, ndio sasa. In fact hata mimi huwa nasisitiza tusiongee kuhusu ati Kenya tuna vijana wengi. Kenya ni ujana because ikiwa 75% ya Kenya ni vijana, then ukiingia mahali upate hakuna vijana ujue kuna shida, kwa sababu then hiyo sio Kenya. Uingie yani, kwa sababu ikiwa 75% ni wao, then watakuwa wako kila mahali. So na mimi nina hope kubwa sana na vijana. Nakupa mfano mdogo Mombasa, wakati tulikuwa tunapatiana vyakula Mombasa kwa siku 3 niliambia vijana wajiandikishe ili tusaidie watu wakati wa COVID ile mwaka wa 2020 na 2021.
Kama kujitolea vile.
Yes, na hatuwalipi chochote. Kwa hizo siku 3 tulipata vijana 8,500 ambayo walijiandikisha. Na mimi mwenyewe niliweza kufanya na kazi na vijana kama 3,000 kwa wakati huo. Usiku kucha tunapeleka vyakula, mchana yote tunafanya mapping. So vijana wako wengi ambayo wanajali Kenya yao. Ni fursa ndio hakuna. Na hizi fursa ndio uongozi, mashirika, na pia hatuwezi sema ni serikali peke yake, washikadau wote lazima waje kuwatengezea vijana hawa fursa. Na pia tuwatayarishe, kwa sababu huwezi kuwa mbunifu ikiwa haujapewa skills, haujafunzwa. Na ndio nasema hata serikali inajaribu kila njia na washikadau wa kibinafsi pia. Mwanzo tupatie hawa vijana mafunzo, skills, elimu.
Naam.
Whether haukumaliza umemaliza standard 8 ama haukufika form 4 ama haujaenda college, kuna skills ambazo ni muhimu kwako. Tunahitaji watu ambao wanaweza kufanya mambo mengi ambayo si lazima uwe umemaliza hata form 4. Ukipata skills then tukupatie nafasi uweze kutumia ile skills zako. Wazungu wanaita apprenticeship. Ni vipi tutakusaidia wewe uwe mahali upate ile ujuzi ambayo umesoma. And then na wengi future ya vijana na Kenya ni watu kujiandika kazi, sio kuandikwa kazi na serikali. So karibu 80% ni zile wanaita SME, zile ndo biashara ndogo ndogo, kuanzia yule mama ntilie ambaye anauza mahamri na kijana ambaye anafanya ufundi.
Ndogo ndogo, naam.
Hii ndio future ya Kenya. Lakini ikiwa umepata mafunzo na una idea, then unataka pesa kufanya mambo mengine na mafunzo na mentorship, because tunataka watu ambao watakuwa wanakuelekeza. Na kuna fedha kama
Youth Fund
youth fund ambayo kuna sehemu zingine unapata watu walianza kuchukua 50,000, saa hizi wamepewa milioni 1, hata wamenunua matatu.
Ndio.
So nafikiri kuna njia ambazo serikali pia imejaribu, lakini sasa ni sisi pia tuwaelekeze hawa vijana ili wajue wanaweza kupata hizi pesa vipi, na pia wakichukua pesa lazima ufanye mentorship.
Kweli.
Kwa sababu ukipata hiyo pesa, na mimi sijazoea mambo ya biashara, si ati sitaki kulipa, but nitalemewa because biashara pia inataka uzoefu na ustadi fulani.
Shikilia hapo hapo.
Naam.
Umezungumzia swala la mentorship na nikajua kwamba by the way mtazamaji.